Na mtazamaji, karibu tena kwenye jukwaa la KTN na kwenye swala nyeti. Mjadala wetu leo tunajadili maombi na siasa. Aliyejiunga nasi sasa hivi ni Mwalimu Abduba Dida ambaye ni mgombea urais ile tiketi ya Alliance for Real Change. Karibu sana studioni kwenye jukwaa la KTN, na vile vile tuko na Sheikh Hassan Kinyua kutoka SUPKEM na Njoroge Ntimama ambaye anaongoza sehemu ya jamii ya Wakikuyu katika kuendeleza maombi kwa ajili ya nchi yetu. Naam, tulikuwa tushaanza sisi, mjadala wetu ulikuwa umepamba moto. Pengine nikukumbushe tu jana ndo tuweze kukuleta. Jana ulikashifu sana maombi katika taarifa yako kwa vyombo vya habari na ukasema kwamba kuna vigezo lazima vifuatwe ili mtu aweze kujipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu kuomba. Kwa nini ulikuwa unakashifu maombi yanayoendelea, mwalimu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sio kukashifu maombi, lakini kukashifu wale wanaomba.
Naam. Aha.
There's a big difference.
Naam.
Maombi is something.
Maombi huna shida nayo.
Lakini yule anayeomba ndio nilisema kuna walakini.
Shida iko wapi na wanaoomba?
Mwenyezi Mungu amenyamaza na ametupatia jukumu tumwakilishe.
Ehe.
Na Mwenyezi Mungu ni kiongozi, ana sifa zote na hana aibu yoyote. Alituchagua sisi wanadamu tumwakilishe hapa. Tukikosea, tukitengeneza haya yote hawezi ongea, lakini kuna siku mambo itawekwa hadharani. Mwenyezi Mungu alituma mitume kuturekebisha na kutufundisha, na pia kuna malaika wanatuchunga, wanaandika. Baadaye kila mtu ataambiwa yale uliyosema, yale ulitenda, yote ndio hii fanya.
Naam.
Katika nidhamu, we are not the first people ambaye wanaanzisha hapa maisha. Katika vitabu vyote, scrolls ya Abraham, Torah ya Moses, Gospel ya Jesus, the Psalms ya David, the Quran ya Muhammad, hizi vitabu yote zilitoka mahali moja na zote ziko na message the same.
Naam. Gani? Ujumbe ni gani?
Ujumbe ni mimi ni Mwenyezi Mungu mmoja, muumbaji wa kila kitu. Kuna mambo ninataka na kuna yale sitaki, na hapa duniani nimewaleta, mtaondoka. Sasa
Unahisi naam.
atakaye ambatana na nidhamu yangu kufuatia mwenendo ya mitume, basi hatakuwa shida na mimi na mambo itakuwa nzuri. Na mkikosea hivyo hivyo, ni nyinyi ndio mtajikaranga. Wewe ndio utajikaranga. Huwezi kupunguzia Mwenyezi Mungu na huwezi kumzidishia.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu ukikosea, yeye is very merciful. Mungu anatupenda zaidi ya mama mzazi. God loves us more than our own mothers and he takes care of us.
Na ni kwa nini mwalimu basi?
Sasa ukikosea, nimalizie, ukikosea makosa, sisi ni binadamu.
Naam.
Kama makosa, kuna organization inaitwa Kenya Scouts Association ama the World Scout Movement. Ukiona hawa watoto na scout leaders wanapiga salute vidole ngapi?
Vitatu.
Tatu. Wakenya wakae chini wafikirie hizi vidole inamaanisha nini, ama principle ya scouting dunia mzima inasema nini. Kama umesahau, kidole moja ina Baden Powell alisema duniani hapatakuwa pahali pazuri mpaka mambo matatu ipatikane. Ya kwanza, watu wajue Mungu ni nani na haki yake ni gani.
Yatekelezwe.
Ya pili, na watimize haki yake. Ya pili, waweze kujua haki ya viumbe. Hata mazingira ina haki yake. Mkubwa ana haki yake, mdogo ana haki yake, mama ana haki, jirani ana haki, maskini ana haki, kipofu ana haki, mlemavu ana haki. Haya yote kila mtu haki yake.
Naam.
Na ya tatu ni wewe haki yako. I have my own rights. Ukikosea Mungu kwa haki yake, ukimkosea na unataka kutubu, masharti ni tatu.
Matatu.
Ya kwanza, wacha hiyo makosa.
Stop it. Kama unakuja show kama hii na ukiondoka unapita na glass umewekewa maji, usifanye hivyo tena.
Usije tena.
Usije tena. Sawa? Sasa kama ni ya Mungu unawacha hiyo makosa. Ya pili, una promise Mwenyezi Mungu. Kama huongei na nimekaa tu hivi, hakuna Mkenya ananisikia, yeye anajua ni nini iko ndani.
Naam.
Ninafikiria ninajua.
Naam.
Basi una promise yeye, unasema ewe Mwenyezi Mungu, hiyo makosa nilifanya, nimeiwacha na promise sitairudia tena. Na ukikumbuka machafu uliyofanya ikusumbue, upate shida, yani, you know, it disturbs you. Sio unalala na mtu mwanamke ya watu alafu kesho unasema jana usiku mimi nilikuwa
Wacha nikuvute mbele kidogo katika
kama wacha nimalize, kama makosa ni baina yako na wanadamu, viumbe, licha ya haya tatu unawacha, una promise utairudia, ukikumbuka unajuta, na kama ni hii glass umechukua kwa studio ya KTN, unarudi hapa unasema jameni, niliwahi.
Na mimi. Unahisi kuna kitu basi hakijafanyika kwa hawa viongozi kabla ya kusonga mbele kwenye maombi kwa mujibu wa maelezo yako,
Oh my God.
nikizingatia taarifa yako jana,
Mavitu nyingi sana, so many.
wangefanya nini viongozi kabla ya kwenda katika maombi?
Kama wameiba pesa waturudishie, kama wameiba ardhi waturudishie, kama wameua, nani aliua watu Westgate? Watu walikufa 100. Garissa Primary watu, College watu walikufa, Msando alikufa, watu wanakufa kila siku. Who kills them? Kenya is a productive country, is a fertile country. Tuko na nchi nzuri. Kama ni natural resources nzuri, mashamba nzuri, watu watulivu. Utapata Kenya saa 11 mtu anaenda kazi usiku, usiku, na inanyesha, na inanyesha.
Naam, naam.
Utapata saa 4 ya usiku mama amebeba mtoto, amebeba mtoto, amebeba mtoto, Jaid, amebeba mtoto na anauza sandara saa 4 ya usiku.
Wacha nimletee shehe kidogo achachawize mwalimu, nitarudi kwako tena. Naam. Asante.
Inamaanisha watu wana bidii lakini wanachezewa.
Nitarudi kwako tena shehe. Je, unamhisi mwalimu?
Kwa hakika mimi namhisi Mwalimu Abduba Dida. Na unajua Mwalimu Abduba Dida, nafikiri mara kwanza mimi naye kukutana katika studio.
Naam.
Mara mwisho mimi kukutana naye mahali vizuri nilikuwa msikitini na vile vile katika chuo kikuu cha Nairobi, wakati ambapo alikuwa anafanya defense ya masters yake. Kitu ambacho kwamba nafikiri mwalimu anasema kwa ufupi, shida ni kwa kuwa sisi Waislamu tunasema innamal a'malu binniyati, hakika amali zote zinategemea nia ya mtu. Nafikiri yeye anaona shida ya wale viongozi wa kisiasa kuja pale mbele za watu, kuja kuomba mbele za watu ambao kwamba kuna mambo anayozungumza yamefanyika hawajatimiza. Na kitu nawasikitikia Wakenya sana mimi nawasikitikia, mimi kila nikikaa huwa nawasikitikia Wakenya. Hakuna nchi nafikiri mzuri kama Kenya na hakuna nchi mbaya kama Kenya. Nitakwambia kitu kimoja. Mimi leo ningetaka kusimama hata MCA siwezi chaguliwa.
Kwa nini?
Ni mtu nimesoma nikamaliza bachelor's, masters, PhD, sitachaguliwa. Lakini nikitaka kuchaguliwa leo niende niibe milioni 50. Munilete kwenye runinga kwa nimeiba milioni 50, basi nitapendwa ni watu na nitachaguliwa.
Mwana wewe ni mwizi.
Na waizi ndio wanaochaguliwa Kenya hii. Watu ambao kwamba wako sawa hawachaguliwi Kenya hata kwa vita. Lakini wale waizi wenye kutuibia mashamba, wenye kutuibia mali yetu ndio wanaochaguliwa. Na ndio masikitiko makubwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo anavyozungumza ndugu yangu, na mimi ningeomba Wakenya sana. Wakenya tunauza nchi yetu kwa matamanio yetu. Unasikia mtu mpaka anasema mwizi wetu. Juzi juzi tuliuliza jamaa mwizi wetu inamaanisha nini? Akasema ile pesa ameiba, ikiwa ameiba Nairobi akaleta kwa mfano Kirinyaga ama Embu, hiyo pesa akija kijenga jumba pale ataandika watu wa kule, atafanya mambo kule uchumi.
Naam. Kwa hivyo ni mwizi wetu.
Kwa hivyo ni mwizi wetu, pesa zaja kwetu. Kwa hivyo anasahau Kenya inaumia.
Naona swala la maadili hapa
Lakini kitu nawaambia Kenya, yule mwizi ikiwa aliiba katika ile national government kule, sio mmemleta katika county government, basi mjue mko ndani ya shida, atazimaliza pap.
naam. Swala la maadili linkuja hapa na Bwana Dida, pia kuna vyama, mbali na vyama na wale viongozi uliowataja, kuna miungano midogo midogo ya kijamii ambayo pia inatengeneza maombi. Kwa mfano kama Bwana Njoroge, je, unamhisi anavyozungumza mwalimu kwamba haya maombi yanafanywa lakini bado watu hawajafuata njia ya kutubu, wajisafishe ndo waombe?
Unajua, katika Mwenyezi Mungu aliumba dunia na akaumba watu tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo maombi, ukiomba hata ukuwe mwizi, hata ukuwe nani, maombi yako itasikilizwa kwa ile njia unaomba naye.
Naam.
Unanielewa ndugu yangu?
Nakupata?
Sasa kama ndugu yangu huyu anasema lazima uende uibe pesa ndio ukuje upiganie kiti ndio uchaguliwe. Mimi nakumbuka kuna kijana moja wa Meru alikuwa anatembea na baskili na alichaguliwa. Kwa hivyo kulingana vile unaishi na watu ndio watakuchukua. Hata ukiwa wewe una kitu na unaweza kuwafanyia kazi, lazima utachaguliwa. Ukiwa unaweka Mungu mbele na nguvu zako zote na mawazo yako yote uweke pale, lazima Mungu akusikie.
Kwa hivyo si lazima uwe na pesa.
Si lazima uwe na pesa.
Mwalimu.
Zile ni kesi chache sana.
Naam, jana kuna mkutano ulivurugwa wa maombi pale Lakisama, ikasemekana ni Mungiki. Kuna vikundi kama kinachoongozwa na Bwana Njoroge ambao wanaomba. Je, una shaka, maoni yako ni yapi na hivi vikundi ambavyo vinajitokeza kuombea watu wao?
Kama uko na maombi unataka kufanya kufuatia mila yako ama section anything, one, you go to the police. Unasema sisi ni watu fulani na tuko na sherehe, tunataka kufanya maombi, inaanza saa fulani, inakwisha saa fulani. Hata kama nyinyi mnataka, tumeni security wakuje wakae na pia wao pia waombe. You notify the assistant chief, the chief and the police. That is one thing that is need to be done. Kama MP hajajua, na ni heshima, ningekuwa mzuri sana ni notify all the leaders in that area that this is happening. Kama nime notify assistant chief wangu, nika notify chief wangu na the area officer commanding the police station ambaye tuko, alafu MP na vijana wakose kujua ni nini inafanyika hapa, wawe na shuku fulani, bila shaka wanaambiwa na chief, tunajua, kwa sababu wao watakimbia polisi kusema hapa kuna mambo mabaya inaendelea, na polisi aseme sisi tushatoa hiyo kibali, tunajua.
Naam. Kwa hivyo vikundi havina shida, shida ni mpangilio.
Ni mpangilio, kwa sababu hawa vijana walikimbilia polisi kuwasema.
Naam.
Kama polisi wangejua, and that is not only the press ya jana, utaona mahali nyingi especially Eastlands, Eastleigh na wapi, mwalimu anafundisha watoto na watoto na wazazi watapenda hiyo somo ya huyo mwalimu, jirani yote ilete watoto.
Naam. Naam.
Alafu sasa security nchi yetu tuko shida na terrorism. Mtu atapeleka habari mbaya aseme kuna mambo mbaya inaendelea huko, na ukipatikana there is nothing procedural. Kwa hivyo na advice mtu yoyote, if I mean, mimi niko Westlands, one of my families in Westlands, if I have anything I call the chief. My office is in Pumwani. If I do have anything, I call the chief, I call the assistant chief, I tell them, I discuss with them.
Naam, shukran sana. Tunamalizia, tumeuliza swali katika mitandao ya kijamii. Je, unahisi kwamba maombi yanayoendelea sasa yana mwingiliano wa kisiasa? Nitamaliza na sekunde 10 10 na swali hilo. Bwana Mwalimu, je, unahisi maombi yanayoendelea sasa yana mwingiliano wa kisiasa?
Swali tena? Sana sana.
Ndio au la?
Unajua
Bila maelezo mwalimu.
baba na anaeleza tunaomba hapa.
Naam.
Wacha nikupatie mfano tu. I just give you a mfano. Kulikuwa na mazishi ya mzee Senator Kiambu. What was that senator's name? The oldest senator alifanya na Kenyatta, akafanya na Gigi Kariuki.
Yale Jikaruki, naam.
Ndugu yangu mzee wangu Raila alikaa hapo. President wetu Uhuru Kenyatta amekaa huko. Maiti ya marehemu yuko huko. Wote waliongea vizuri vizuri sana. Raila alisimama akasema, mimi naomba ndugu yetu Uhuru Kenyatta president aheshimie wazee.
Naam.
Na Uhuru pia alisema
Muda wako unakwisha mwalimu.
mzee, naomba ukubali kotini na heshimie koti. Immediately Uhuru Kenyatta alitoka huko, alisema huyo mganga. What is this now? What is this? This cannot work. Sincerity, respect, boss.
Naam, tumalize. Kweli ndio.
Kwa kweli bila shaka hakuna iko na hakuna.
Kuna mwingiliano wa kisiasa ula? Asante.
Naam.
Bwana Njoroge.
Ndugu yangu, hakuna mwingiliano wa kisiasa, ni maombi tu.
Asante sana. Naam, shukran.
Na sisi
Mtandaoni asilimia 35 mmesema ndio kuna mwingiliano wa kisiasa na asilimia 65 mkasema la. Asante sana. Mjadala huu utaendelea baada ya saa 1, kwa hivyo usiondoke, hao wageni nitawashika koo kidogo wabaki ili uweze kufaidi zaidi. Ni Mwalimu Abduba Dida, Alliance for Real Change, anaogombea urais, utampa kura zako sijui. Alafu tuko na shehe pale Hassan Kinyua kutoka SUPKEM na Njoroge Ntimama anaongoza jamii ya Agikuyu katika maombi. Asante sana, nimekuwa wako Lofty Matambo kwa kipindi hiki. Mungu atujalie kesho tena tufanye vivi hivi hapa kwenye jukwaa la KTN. Endelea kutazama KTN News, taarifa za KTN leo zinakujia katika muda usio mrefu.